Nimesema unakuja unakata hii sehemu ambayo ni kwa ajili ya mfuko, unakata sehemu zote mbili. Ukishakata sehemu zote mbili, sasa hii sketi yako inakuwa inaonekana namna hii. Ukishakata pembeni huku, sketi yako itaonekana namna hii. Unaona? Sketi yako itaonekana mbele namna hii. Ikishaonekana mbele namna hii tayari, sasa tunakata mifuko na ile kipande ambacho kitaenda kuunganishiwa nyuma. Unaona? Hii ni rinda zetu iko hivi. Kwa sasa tutakuja kukata ile mifuko ili uje kushona kipande cha nyuma sasa. Sasa kunja sketi yako hapa, unaweza sasa kutengeneza ile mifuko unaweza ukapima tu labda 3, 3.5, yani unapotaka wewe mfuko wako upana wake uwe ngapi. Lakini urefu utazidi kidogo, lakini unaweza ukaanzia hapa kwenye 8, kwenye 8 au kwenye 9. Yaani unaweza ukashuka kutoka hapa kwenye mfuko, unaweza ukashuka mpaka 9. Sawa? Alafu hapa unaweza ukashuka hata 11, 12. Yaani kitambaa tumekunja mara mbili kama hivi. Tunatengeneza mfuko. Tunapima kutoka labda hapa mpaka hapa 3.5. Tunaipima 3.5 hivi. Tutapima kutoka hapa mpaka hapa 9 pale ambapo hips inaishia. Lakini ukiweka hivi, yani sengemi sipendagi kuweka mfuko ambao uko hivi, yani umenyooka. Napenda kuweka mfuko ambao either inakuwa round au inakuwa sharp kama hivi. Kwa hiyo sasa ukishakata, sasa ukishaweka hivi, kata. Mimi nimekunja mara mbili. Hii nitatumia kwa mifuko yote miwili. Nimeshakata. Sasa huku unaona kuna inabidi nipakate huku nako. Nitenganishe vile viwili. Nimevitenganisha, vimekuwa viwili. Kwa hiyo ina maana itakuwa hivi. Kwa tutatoa kimoja kwa ajili ya mfuko wa kwanza na kingine kwa ajili ya mfuko mwingine. Kama hivi. Tukishakata hivi, tutaenda kulaza kwenye sketi yetu sasa. Sketi tunalaza kwa chini. Tumesema ni 3, kwa hiyo unaenda unalaza ifike kwenye hips hapa. Ifike kwenye hips hapa hivi. Umeona? Ifike kwenye hips vizuri. Ishafika kwenye hips, kata kipande kimoja, tenganisha. Unaona kama viko viwili? Tenganisha kimoja. Umeona? Nyoosha. Nyoosha hiki kipande cha chini, kinyooshe. Yaani isiwe iwe hivi. Iwe hivi. Alafu chini utakuwa umekilaza hiki. Kinafika mpaka kwenye hips. Umeona? Kwa hiyo kitambaa chako ulikuwa umekunja mara mbili kwa ajili ya kutengenezea mfuko. Unaweza ukapima hapa 5, unaweza kupima 6, unaweza kupima chochote, yani vyovyote tu, lakini isifike sana katikati huku. Kwa hiyo unaweza kuanzia hapa hapa, ina maana kitambaa chako kitakuwa hapa mpaka hivi. Lakini sema tu hapa tutanyoosha kidogo ishuke chini. Sawa? Umeona? Kwa hiyo kitakuwa hivi, hii ni ya mfuko. Wakati unaenda kuweka hivi ili ukate huu mfuko, usiweke hivi moja kwa moja zikiwa mbili. Vipande vikiwa vimejikunja, nyoosha hivi ili upande mmoja ndio utakata kwa ajili ya mfuko. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi. Ikishakuwa hivi, kata huu mfuko, kata. Kumbuka kitambaa chetu hiki, kitambaa unaona nimekinyoosha, sijakikunja, kimenyooka. Kata. Ukikata itaonekana hivi. Hiki tumekikata cha mfuko. Itaonekana hivi. Baada ya hapo, kunja mara ya pili. Kunja sasa.
Nimerudisha, nimeikunja. Nikikunja ina maana kile cha nyuma kutakuwa hivi na mbele kutakuwa kumekatwa. Kwa hiyo kipo hivi. Umeona? Unaona eh? Kimfuko chetu hicho kitakuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo ina maana nikiweka hivi, si vinaoana? Vikioana, nyoosha, nyoosha sasa kwa sababu itakuwa imeenda kwenye hips kabisa. Nakwambia natumia mkono mmoja. Ikishakuwa hivi, piga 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 nani? Piga piga, shona hapa. Shona hapa vishikane. Vishone hapa vishikane. Na kuonyesha ukishona vinashikanaje. Ukishona utapitisha uzi wako hapa trap. Ukishapitisha uzi ina maana huku nyuma kutakuwa hivi. Umeona? Kukiwa hivi, kiweke kitambaa chako hivi. Yaani tenganisha kabisa. Unaona? Pitisha uzi wako hapa ili huu mfuko ukiweka kitu kisidondoke. Hapa si umeshona tayari. Pitisha uzi wako hapa trrrr. Umeona? Alafu rudisha sketi yako hivi. Kwa hiyo itakuwa tayari, sketi yako iko tayari kabisa kwa kushonwa sasa kuungwa kipande cha nyuma. Na huku utafanya kama hivyo hivyo kwamba kipande chetu sini hiki hapa tujakata mkono bado, ina maana utachukua tena utalazisha hivi, lakini ulazishi wakati vimejikunja viwili. Nyoosha kitambaa cha mfuko namna hii, umeona, kinyooshe, alafu ndo uweke sasa tena kitambaa chako hivi, kata. Ukikata tena utarudisha ikae. Ngoja nikuonyeshe tena. Unaona nimekata, nimekata. Sasa ukishakata hivi, rudisha, kunja, kikunje hiki, kikunje, kikunje tena, na maana itakuwa hivi. Unaona?
I think it's just practice.
Itakuwa hivi. Umeona?
That must mean you finished everything on
Baada ya hapo piga uzi, shikilishia, zishikane hivi. Baada ya hapo binjua. So umepitisha uzi hapa na bana, inakuwa hivi imeshikilia. Unaona eh? Imeshikwa. Sasa binjua, unaona umebinjua, shona, shona, shona hapa mpaka hapa. Angalau usishone kwenye sketi, shona tu hapa hivi. Ukishamaliza basi shughuli inakuwa imeisha. Unakuja, kumbuka hivi ni vipande viwili, kuna zipu. Attach zipu. Umeona? Attach zip kabisa, weka zip yako, shona huku chini, unajua zipu itabaki ngapi? Shona hapa, attach zip. Kisha attach zip, basi hapa tufanye tayari ushaweka zip yako, umebana mpaka chini. Sasa pima hips yako, tumbo yako kwanza ilikuwa ngapi? Pima, weka alama. Unajua unaweka center, center, yani hapa na hapa. Nusu ya kipimo cha tumbo ndo tunachokiweka, nusu ya kipimo cha hips tunakiweka. Unajua jinsi ya kufanya. Pita, chora vizuri alama zako, labda kama ilikuwa ni hapa, ndio hapa, na ingine ni hapa. Umeshaweka alama. Haya, labda hips ni hapa. Alama yako ni hapa. Basi, umeona? Pitisha uzi wako. Pitisha uzi wako. I'm telling you, hii sketi ni rahisi sana. Kama hujaelewa basi ni inbox tu kwenye group yetu ile. Anyways, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sketi itakuwa tu imemalizika, utapinda chini, utakuja utapima belti. Belti yako kama ilikuwa ulitoa 2.5, maana yake weka iwe 3. Belti yako itakuwa 3. Umeona eh?
3 ili ukipima ibaki 2.5, ukipinda ibaki 2.5. Na maana utakata belti ya hapa mbele kutoka hapa mpaka hapa. Alafu na belti nusu nusu ambazo zitakuja kutoka hapa hapa mpaka hapa. Hapa tayari utakuwa ushaweka zipu, ndio unaweka juu kuweka belti. Nafikiri kwenye kumalizia mnajua wote. Kwa hiyo basi shughuli inakuwa imeisha. Ukishaweka belti utakuja utaangalia pia, yani tumbo yako ina maana utaipimia kuanzia kwenye belti, kuanzia kwenye belti. Si ndio jamani? Kuanzia kwenye belti hapa nani imetoka. Kwa hiyo utapinda. Nafikiri kila mtu anaelewa kwenye kuendelea kunani kumalizia. Issue nafikiri ilikuwa tu ni ile kidude, hiki kidude jinsi ya kukikata. Basi na hii belt hizi nani rinda mbili, basi hamna issue. Na hizi nani mifuko jinsi ya kuiweka nimeshaelezea. Asanteni sana na karibuni tena.